Kutokea. Maisha yalivyo, mtu anaweza akawa ameanza maisha ana chumba chake kimoja, ndani ana jiko la gesi. Okay, inatokea kuna wakati mtu huyo huyo, okay, sawa tunazungumzia mtu nani gesi, akapuliza dawa ya mbu ndani. Huyo huyo mtu akasema wakati dawa inaendelea watu wanakaga nje. Akasema bwana, ngoja nikachemsha at least maji, at least nikimaliza. Haina tofauti na hiyo gesi. Na naomba leo, ingawa sio mada, niligusie kwa hii staili hiyo kwamba hata dawa za mbu za kupuliza ni sawa sawa na gesi, sababu hata ukiangalia pale kwenye dawa ya mbu kuna ile flammable kwamba inalipuka, inawaka. Ishawahi kutokea hiyo, haijawahi kulipuka, lakini nakumbuka mara mwisho nimeongea mtu akaniambia, bwana mimi ningefanya hivyo. Inaweza ikatokea hivyo, mtu kapuliza damu, na ndio maana tunasema kwenye gesi, kwenye hiyo dawa ya mbu, ukipuliza ndani au ikitokea gesi imejaa ndani, katika zile tahadhari mwenzangu alisema mwanzo, hutakiwi hata kuwasha taa, kwa sababu kinachoepuka pale ni zile cheche zile. So unajua kuna wakati ukiwasha taa kuna kama cheche zinatokea, inazuiwa, usitakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa imekaa clear kwa watu waweze kuelewa.